Januari 22 tunakutana Chimbo kutazama yale ambayo wamepewa kipaumbele kwenye kurasa za magazeti. Dizo Click Instagram, Dizo Click Facebook, Dizo Click Twitter na TikTok. 0756028371 ni namba ya WhatsApp na Telegram pia. Moja kwa moja tukianza yale magazeti ambayo yanazungumza habari za michezo. Gazeti la Nipashe kwenye habari za michezo, wao wanasema kwamba Simba kuishangaza Mtibwa ni aina ya soka watakalocheza ili kuwafuta machungu mashabiki wao. Habari nyingine inasema kwamba Yanga yafunga hesabu, ni ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo Jumamosi, Habari Leo gwiji la habari Tanzania, wao katika habari za michezo wanasema kwamba Simba Mtibwa Sugar kitaeleweka leo. Simba Mtibwa Sugar kitaeleweka leo. Mbeya Kwanza KMC hakuna mbabe na Yanga yaipania Polisi Tanzania. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la ni Habari Leo. Habari Leo nikiweka kando, nachukua gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi Januari 22, habari za michezo wanasema kwamba Mtibwa Sugar vs Simba hasira Manungu. Habari nyingine anasema kwamba mwamuzi wa kike atamba Kameruni. Habari nyingine inasema kwamba Al Hilal kumng'oa Auba. Pana dondoo pia anasema kwenye msimu uliopita Simba ilianzia ugenini wakati ikilazimisha sare ya bao 1-1 kabla ya Mtibwa Sugar kulala ugenini mabao 5-0 katika mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Na kuna takwimu hapa za mwamuzi wa kike ambaye atamba Kameruni, anasema umri alionao Salima ni miaka 35. Mwamuzi wa Rwanda. Idadi ya waamuzi wa kike waliochaguliwa kuchezesha AFCON msimu huu ni 4. Tuweka kando gazeti la Mwananchi, ukichukua gazeti la Mwanaspoti katika habari za kimichezo ambazo zimepewa kipaumbele, anasema kwamba Chama avunja ukimya, hapa kuanza na moto, Mtibwa yapiga mkwara. Habari nyingine inasema kwamba Mayele apewa mzuka Yanga. Habari nyingine inasema kwamba Saido afunguka, chuga ya noga. Saido afunguka, chuga ya noga. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Na habari nyingine ambazo zimepewa kipaumbele ni habari za kimataifa, ambapo kwenye habari za kimataifa ukurasa wa mbele wanakuambia kwamba AFCON ya DR na Banda, AFCON ya DR na Banda. Habari nyingine inasema kwamba Waarabu wapanda dau kumng'oa Auba Arsenali. Waarabu wapanda dau kumng'oa Auba Arsenali. Tukiweka kando gazeti la Mwanaspoti ambalo nalo limesheheni habari za kitaifa na kimataifa, nikichukua gazeti la Champion Jumamosi, Champion Jumamosi Januari 22, habari kubwa inasema kwamba Mayele asema kwa huyu Chico nitafunga sana. Hii ni exclusive ambayo inapatikana katika gazeti la Champion Jumamosi. Mayele kwa huyu Chico nitafunga sana. Habari nyingine inasema kwamba Pablo asema Mtibwa wagumu lakini tunawapiga. Mtibwa wagumu lakini tunawapiga. Habari nyingine inasema kwamba bosi Yanga ampa Chico shilingi milioni 100. Bosi Yanga ampa Chico shilingi milioni 100. Habari nyingine inasema kwamba Simba kuwashushia full mziki Mtibwa Sugar. Simba kuwashushia full mziki Mtibwa Sugar. Sakho Chama wakabidhiwa timu. Habari nyingine inasema kwamba Saido ampagawisha Nabi Yanga. Saido ampagawisha Nabi Yanga. Ni habari za kitaifa katika gazeti la Champion Jumamosi. Habari za kimataifa ndani ya gazeti la Champion Jumamosi Januari 22 wanasema kwamba hawa Arsenali bado sana, hawa Arsenali bado sana. Kutoka AFCON anasema wakali Nigeria uso kwa uso na Tunisia kesho. Habari nyingine inasema kwamba Alexander Arnold afananishwa na Beckham. Alexander Arnold afananishwa na Beckham. Habari nyingine inasema kwamba Lloris asaini mkataba mpya Tottenham. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Champion Jumamosi siku ya leo. Ujipatie nakala yako kwa shilingi 800 upate habari za kitaifa na kimataifa, makala exclusive zimo ndani pamoja na ratiba ya ligi kuu England, ligi kuu Tanzania bara na zile ligi pendwa ambazo unazifuatilia. Dizo Click Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia. Instagram ni hiyo hiyo Dizo_click. 0756028371 ni WhatsApp na Telegram. Uwe na siku njema.